Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amezindua rasmi bodi ya parole mkoani Mbeya na kuitaka bodi hiyo kutumia sheria na kanuni za bodi kupunguza msongamano wa wafungwa katika magereza mkoa wa Mbeya. Pia ameitaka jamii kutoa ushirikiano kwa wafungwa watakaopata msamaha au vifungo vya nje ili washirikiane nao katika shughuli za maendeleo, kwani wanapata misamaha watu hao wanakuwa wamejirekebisha kitabia na kuwa raia wema.
Kwanza kabisa niwapongeze wajumbe wote mliobahatika kuteuliwa kuwa wajumbe wa bodi ya parole ya mkoa wa Mbeya kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Hongereni sana. Ni furaha pekee kwenu kupata nafasi hii, kwani mlionekana mnafaa zaidi kwa sasa. Sasa nyie mlioteuliwa, Mbeya ina wananchi 1,800,000. Kwa nini nyinyi mkateuliwa kuwa wajumbe? Kwa hiyo hongereni sana, mmepata heshima kubwa. Kwa hiyo niwaombe tu mfanye kazi ya ujumbe wa bodi ya parole ya mkoa wa Mbeya kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa za bodi ambazo ndizo dira ya uendeshaji wa shughuli nzima ya bodi ya parole. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru bodi ya parole iliyomaliza muda wake. Wamefanya kazi nzuri na naamini kabisa kupitia msingi wa kazi nzuri zilizofanywa na bodi iliyopita ndio utakuwa mwanzo wa nyinyi kuanza kufanya kazi. Niwaombe bodi hii mpya ambayo ni ya sita nitakayoizindua leo, muwatumie vizuri wataalamu wanaoingia katika bodi ya parole ya mkoa kwa nyadhifa zao na ambazo wanazo serikalini, kwani wao wana uzoefu mkubwa wa uendeshaji wa shughuli hizi. Hata mimi pia ni mkuu tu wa mkoa. Kwa hiyo ukitoa maamuzi, ukifanya kazi, inategemea na watu waliokuzunguka. Wazungu wanasema garbage in, garbage out. Ukishauriwa vibaya utatoa uamuzi mbaya, ukishauriwa vizuri utatoa uamuzi mzuri. Kwa hiyo tunawaamini wataalamu wetu, muwaamini na muweze kufanya nao kazi vizuri. Aidha, niwaombe mwaelimishe jamii kuwa inapaswa kuwapokea wafungwa wote wanaoshikiliwa kwa mpango wa parole na kuona kama ni sehemu ya jamii husika, wasiweze kuwatenga. Washirikishe katika shughuli za maendeleo kwa kuelewa kwamba magereza ni sehemu ya adhabu, si sehemu ya adhabu, bali ni sehemu ya kujifunza. Hivyo kurudi kwao katika jamii inaweza ikawa chachu ya maendeleo kwa wale waliowapata wakiwa magerezani. Kuna wakati niliwahi kukaribishwa, kuna wafungwa wamesoma ujasiriamali hapa, niliwapa vyeti. Kuna watu wameondoka na hela, wakapewa hela hapa. Wakaanza kuuliza mnaenda kufanyia nini? Amezipata, wamefanya mitihani hapa, wameonekana wanafanya vizuri. Walikuwa TechnoServe, eh? Kwa hiyo wamekaa madarasani, wanafanya mitihani, wamejifunza ujasiriamali. Kwa hiyo wale wakitoka hawezi kama vile walivyoingia gerezani. Kwa hiyo ndio kuonyesha kwamba gerezani sio mahali tu pa adhabu, bali pia pa kujifunza. Kuna watu hapa wanatengeneza sabuni, wakitoka wakiwezeshwa wanakuwa wanajua, kwa sababu wanajua hivi tukiwa pale wafungwa tulikuwa tunachanganya nini na nini na nini tunapata sabuni. Akitoka huko anakuwa amejifunza. Bustani wanalima, kuna watu wako huku kwenye chuo cha ufundi. Kwa hiyo hapa ni mahali ambapo kwa kweli pa kuwabadilisha watu. Nilikuwa Kilimanjaro, nilikuwa rafiki sana wa gereza la Karanga. Pale watu wanatengeneza viatu. Kwa hiyo mfungwa pale akitoka anakuwa anajua kwamba naweza nikatengeneza, nikiwezeshwa au nikipata mtaji naweza nikatengeneza kiatu. Kwa hiyo yote hiyo ni kuonyesha kwamba Gerezani si mahali pa adhabu, ni mahali pa kumrekebisha mtu tu tabia, na anaweza akatoka akawa mchango mkubwa katika jamii. Kwa hiyo jamii ielimishwe kwamba wanapotoka katika mpango huu wa parole, basi hawa ni watu ambao wawatumie. Leo hii tunajenga kwa kutumia force account. Tunategemea mafundi katika kata husika, katika kijiji husika. Sasa usije ukasema huyu aliwahi kufungwa, huyu asiwe sehemu ya fundi kwenye huu mpango wetu wa force account. Kumbe ana ujuzi, anaweza akawasaidia kwenye kile kijiji. Kwa hiyo wachukulie, jamii wachukulie kama ni watu ambao walienda wamebadilika, na wape ushirikiano katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, parole ni utaratibu wa wafungwa waliohukumiwa kutumikia vifungo gerezani na kwenda kutumikia sehemu ya vifungo vyao wakiwa nje ya gereza baada ya kutumikia moja ya kifungo hicho na kukidhi vigezo vingine vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, parole imeanzishwa kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sheria namba 25 ya mwaka 1994 iliyofanyiwa marekebisho kwa sheria namba 5 ya mwaka 2002 pamoja na kanuni zake za mwaka 1997. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sababu kuu ya kuanzishwa sheria ya parole ya mkoa ni kama zifuatazo. Moja, kupunguza msongamano wa wahalifu gerezani. Mbili, kuiwezesha serikali kumudu kutoa huduma bora kwa wahalifu ambao kwa kuzingatia uzito wa makosa yao ni lazima wakae magerezani. Tatu, kushirikisha jamii kumrekebisha mfungwa anayenufaika na mpango wa parole. Nne, kuwafanya wafungwa wenye vifungo virefu kuishi kwa amani na utulivu wawapo magerezani kwa matazamio kwamba baada ya kumaliza sehemu ya vifungo vyao gerezani watapendekezwa kumalizia sehemu kubwa ya kifungo kilichosalia wakiwa nje ya gereza.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.